Rubaba TV.
Ah, with the bus to Benako tomorrow. Ah, yes.
Moja ya kitu cha msingi sana kwa mtu anayetaka kuingia katika kilimo na ufugaji ni kuweza kufanya makadirio ya gharama ambazo atakazoingia, lakini pia kuweza kufanya estimation au makadirio ya faida atakayoipata. Hii ni muhimu sana kwa sababu inakusaidia wewe kujua ni exactly gharama gani utakazozitumia, lakini pia ni kiasi gani cha faida ambacho utapata baada ya kutumia hizo gharama. Sasa katika kilimo watu wengi huwa wana skip sana hii hatua. Watu wengi wanaingia tu katika kilimo wakiwa na matarajio makubwa, lakini hawajui ni estimation gani ya gharama watakayotumia. Na hii inakuwa ni changamoto kwa sababu wanajikuta wanatumia gharama nyingi pasipokuwa na ulazima. Unapokuwa unajua, unapokuwa na makadirio sahihi ya gharama lakini pia na matarajio ya faida utakayoipata, hii inakusaidia sana kwa sababu kwanza utaweza kujua ni kiasi gani cha gharama utakayotumia na nini ufanye ili kuweza kupunguza gharama, lakini pia kuweza kujua je, hii faida biashara ambayo unataka kuifanya italeta faida, uweze kuendelea nayo au uweze kuachana nayo. Na katika kipindi cha leo sasa nataka leo nikuelezee hasa hususan katika ufugaji wa kuku wa broiler, kwa sababu huu ni moja kati ya ufugaji ambao nimekuwa nikipokea maswali mengi kutoka kwa watu wengi wakitaka kuingia, lakini wanashindwa kujua hivi vitu, ni gharama gani ambazo watazitumia, lakini pia ni kiasi gani cha faida ambacho watapata. Sasa leo nataka tuweze kufahamu ni gharama gani ambazo utaweza kutumia pale unapoamua kufuga kuku wa broiler au kuku wa nyama 500. Lakini pia nitaweza kukupatia mbinu ambazo zitaweza kukusaidia kuweza kupunguza gharama. Lakini sio hivyo tu, tutaweza kufahamu ni kiasi gani au makadirio gani ya faida ambacho utaweza kupata na kwa muda gani. Cha msingi fanya kusubscribe, lakini pia fanya kumjulisha mwenzako ili aweze kujifunza na kufahamu vitu kadha wa kadha ambao tunaviweka hapa ndani ya Rubaba TV. Kwanza kwa kuanza, ni vyema kwanza tufahamu katika ufugaji wa kuku wa nyama au broiler, gharama huwa zina mgawanyiko gani. Kwanza kuna gharama ya banda, kwa sababu lazima uwafugie katika banda ambalo ni zuri na linafaa. Lakini pia kuna upande wa chakula pamoja na maji. Hiki ni kitu cha msingi sana katika ufugaji wa broiler. Kwa hiyo kuna gharama zingine ambazo utaingia katika chakula na maji, lakini pia kuna gharama za wafanyakazi, lakini pia kuna gharama zile za huduma nyingine, kwa mfano chanjo, tiba, vyakula vya supplement na vitu kadhaa. Sasa unapokuwa unaingia katika ufugaji wa kuku wa nyama, hizi ndio gharama ambazo utakazo, yani hizi ndio upande ambapo gharama zako au pesa itakapokuwa inatumika. Sasa wewe kama ni mfugaji, hasa hususan ni mfugaji unayeanza au ni mfugaji mdogo au ni mfugaji ambaye huna mtaji mkubwa, kuna uwezekano wa kuweza kupunguza hizi gharama ili kuweza kujiongezea kipato. Kwa mfano upande wa banda, unaweza ukaanza na banda ambalo lipo katika mazingira yako. Kwa mfano kama kwenu kuna banda unaweza ukarekebisha, au kama kuna vyumba ambavyo kuna chumba au nyumba ambayo haitumiki, basi unaweza ukaanza kwa kurekebisha kulingana na uwezo wa hicho chumba. Unaweza ukaanza kufuga kulingana na uwezo wa hicho chumba. Kama inaweza kufuga kuku 100 au kama inaweza kufuga kuku 200, unaweza ukapunguza gharama kwa staili hiyo. Lakini ni vyema sana kama mtu na sehemu au na banda ambalo ni zuri, inaweza ikawa ni jambo bora na jambo la msingi sana. Lakini pia unaweza kupunguza gharama kwa upande wa wafanyakazi. Badala ya kuajiri mtu ambaye atakuwa ana take care, wewe unajikuta labda huna kazi nyingi au labda muda wako unakuruhusu, unaweza ukazifanya hizo kazi mwenyewe. Kwa mfano kuamka asubuhi kuweza kuwalisha chakula au kuamka usiku kuweza kuwalisha, kuongeza joto, kupunguza, kufanya usafi. Hususan kwa watu ambao labda wana familia. Unaweza kukuta labda ni mama wa familia, ana watoto labda wawili watatu. Badala ya kuweza kuajiri mtu kwa ajili ya kuweza kufanya hiyo kazi, basi unaweza wewe pamoja na watoto wako au wewe pamoja na mume wako ukatumia hiyo fursa kuweza kufanya. Hii inakusaidia sana katika kuweza kupunguza gharama na hatimaye kuweza kujiongezea faida au kipato mwisho wa siku. Sasa tukianza kwa upande wa gharama moja kwa moja, kama nilivyosema kuna gharama ambazo unaweza ukazipunguza, kwa mfano upande wa banda, lakini pia upande wa wafanyakazi. Sasa hapa nitazungumzia zile gharama ambazo haziepukiki, zile gharama ambazo ni lazima uziingie, aidha una banda au una wafanyakazi. Na katika hizo ndio tutafanya estimation ya kiasi cha mtaji ambacho unaweza ukakitumia, lakini pia na kiasi cha faida ambacho unaweza kupata. Kwanza kuna kitu cha msingi sana, lazima uwe na vifaranga. Kwa sababu vifaranga ndio broiler wenyewe au ndio pesa yenyewe. Na kwa haraka haraka kuna makampuni mengi sana ambayo yanauza hawa vifaranga. Na kwa haraka haraka tu bei ya kifaranga mmoja huwa ni shilingi 1500 kwa makampuni mengi. Sasa kama ukichukua gharama za 1500 kwa kifaranga kimoja, ukiweza kupiga kwa gharama ya vifaranga 500, unaweza ukatumia shilingi 750,000 kwa ajili ya kununua tu vifaranga. Sasa hiyo ni gharama ya kwanza ambayo wewe mfugaji utaweza kuingia. Lakini gharama zingine kubwa ambazo utaweza kuingia ni upande wa chakula. Tunafahamu kuku wa nyama au broiler ni moja kati ya kuku aina ya kuku ambaye inahitaji chakula ambacho ni perfect, kwa sababu ukuaji wake au uuzaji wake unategemea sana na ubora wa chakula. Sasa hii tunashauri unapofuga kuku wa nyama ni vyema kununua vyakula ambavyo tayari vimeshatengenezwa kwa usahihi zaidi. Na kwa haraka haraka tu kwa kuku 500 kwa muda mzima wa unaweza ukafuga. Tunafahamu kuku wa nyama wanakaa ndani ya mwezi mmoja, aidha inaweza kuwa wiki 3 au wiki 4 ambao ni mwezi mmoja. Na kwa haraka haraka gharama za ambazo unaweza ukaingia ni unaweza ukatumia hadi mifuko 20 kuweza kuwalisha kwa kipindi chote cha mwezi mmoja. Na kwa upande wa mfuko mmoja gharama yake inaweza ikaenda hadi shilingi 90,000. Kwa hiyo ukipiga shilingi 90,000 kwa mifuko 20 unaweza ukajikuta umetumia shilingi 1,800,000 kwa ajili ya kuwalisha tu kwa muda wa kipindi chote ambacho utaweza kuwahudumia na mpaka kuwapeleka sokoni. Sasa hizo ni gharama zingine ambazo haziepukiki kwa upande wa kuku wa broiler. Sasa kuna gharama zingine ambazo pia, ndugu mpenzi mtazamaji, gharama zingine kwa sababu kuna gharama zingine kama vile gharama yaani maji unaotumia katika banda, lakini pia tunafahamu broiler wanahitaji maji kwa kiasi kingi, lakini pia umeme unaotumia kwa ajili ya kuongeza joto, lakini pia kuna wengine wanatumia mkaa pia. Hizo ni gharama zingine ambazo utazitumia, na gharama zingine nyingine nyingi, kwa mfano usafiri labda wa kupata vyakula au usafiri wa kuleta vifaranga na gharama zingine ambazo unaweza kuwa unazitumia. Sasa kwa haraka haraka na kwa uzoefu, hizo gharama zinaweza zikafika hadi shilingi 500,000 kwa kipindi hicho cha mwezi mzima au kipindi ambacho utaweza kuwakuza hao vifaranga wako hadi kuweza kuwapeleka sokoni. Na jumla ukijumlisha sasa jumla ya gharama ambazo unaweza ukatumia kuanzia siku ya kwanza hadi siku ambayo unapeleka sokoni kwa broiler 500, unaweza ukatumia gharama ya shilingi milioni 3. Lakini ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza ukazipunguza hizi gharama endapo ukiwa smart na ukaweza kuwa unafanya unaandika kwa kila kitu ambacho unatumia. Hii itaweza kukusaidia wewe kuweza kufahamu sehemu ambapo umetumia gharama ambayo sio necessary, na wakati mwingine kuweza kupunguza au kuweza kujua namna nzuri zaidi ya kuweza kupunguza hizo gharama. Kwa hiyo unapokuwa una keep record au unaweka kumbukumbu zote, inakuwa ni rahisi sana kwa wewe mfugaji kuweza kujua ni gharama gani ambazo unaweza ukazipunguza na hatimaye kuweza kukuongezea kipato. Sasa kwa upande sasa wa kitu ambacho utapata au faida au return utakayoipata baada ya kufuga broiler 500, tunafahamu sasa hivi bei ya broiler mmoja sokoni ni kati ya shilingi 6500 hadi shilingi 8000. Lakini katika maeneo mengi na kwa kiasi kikubwa bei ya broiler sokoni huwa ni shilingi 7500. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, ukipigia shilingi kwa 7500 au ukipigia kwa hawa kuku 500, unaweza ukapata hadi shilingi 3,750,000. Hicho ndio kiasi cha pesa ambacho utaweza kukiingiza ukifuga kuku 500. Sasa tukiangalia kwa mfano umetumia gharama ya shilingi milioni 3 kwa mwezi mzima au kwa kipindi chote, na umepata 3,750,000. Kwa hiyo unaweza kuona hapo faida yako ni shilingi 750,000.
Kitu ambacho ni cha muhimu zaidi tu ni kuhakikisha wewe unafanya utafiti wa soko mapema kabla ya kuanza hata kuwauza au kuweza kujisaidia au kuweza kuhakikisha unapata bei nzuri sokoni, ili usije ukakurupuka tu mwishoni ndio unakimbilia kwenda kuuza na mwisho wa siku unauza kwa hasara. Kwa hiyo hakikisha unafanya utafiti wa soko kabla hata ya kuanza kuwapeleka kuku wako sokoni. Ni hicho tu ambacho nilitaka tuzungumze na tuweze kujadili kwa siku ya leo, na ni tumaini langu umejifunza na umefahamu kitu. Usiache kusubscribe na kubofya alama ya kengele, lakini pia mjulishe mwenzako ili aweze kujifunza na kufahamu vitu kadha wa kadha. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Mpaka wakati mwingine, asante.